Hello hello, popote ulipo. Karibu kwenye ZJ kwa stori moto moto za macelebrity, filamu, televisheni kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu. Jina langu Harrison Kamau, nikiwa hapa Washington DC. Karibu. Wiki hii tasnia ya burudani Marekani na dunia nzima bado inaendelea kuomboleza kifo cha rapa maarufu hapa nchini. Namzungumzia Nipsey Hussle aliyepigwa risasi 6 hadi kufa huko Los Angeles, California. Polisi wa LA tayari wamekamata mshukiwa mkuu wa mauaji hayo. Hussle alilelewa kwenye mazingira magumu ya South Los Angeles. Baba yake alitokea Eritrea huku mama yake akiwa ni Mmarekani mweusi. Baadaye alianza wanaharakati wa maendeleo ya watu weusi huko California na pia kupinga magenge ya uhalifu kwenye eneo hilo na kuhakikisha kwamba wanajadiliana na kushirikiana na vyombo vya usalama ili kupunguza tatizo hilo. Licha ya kupata mafanikio kwenye mziki, aliendelea kuishi kwenye eneo hilo na kuwekeza katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Risala za rambirambi zinaendelea kutolewa kutoka sehemu mbalimbali duniani, akiwemo waziri wa habari wa Eritrea Yemane Meskel aliyetoa pole zake na kueleza rapa huyo aliyetembelea Eritrea Aprili mwaka uliopita. ZJ inaungana na familia pamoja na mashabiki katika kuomboleza kifo chake Nipsey Hussle. Wiki hii Janet Jackson na Stevie Nicks wametoa wito kwa taasisi ya Rock and Roll Hall of Fame kuwahusisha wanawake zaidi kwenye mziki hapo mwaka wa 2020. Janet ndiye kizazi cha karibuni kabisa cha Jackson kutunukiwa heshima kwenye Rock and Roll Hall of Fame. Msimu wa tuzo kwenye tasnia ya sanaa bado unaendelea. Wiki hii tunazungumzia tuzo za Nasib Energy, ambapo filamu ya Black Panther iliondoka na tuzo 6 ikiwemo ile ya picha bora. BEYONCE au Queen B alikuwepo huko na aliondoka na tuzo ya mburudishaji wa mwaka. Kabla ya tuzo za NAACP, BEYONCE na mumewe JAY Z walihudhuria tuzo za 30 zinazofanyika kila mwaka za GLAAD Media, mahala ambapo uungaji mkono wao kwa jamii ya LGBTQ+ ulitambuliwa na tuzo za Vanguard. Queen B alipokea tuzo hiyo na kumzawadia marehemu mjomba wake ambaye alikuwa shoga. BEYONCE alieleza maneno yenye ujumbe mzito huku akimpongeza mumewe kwa kupiga hatua za kubadilisha unyanyapaa katika jamii ya hip hop. Nikiwa bado nazungumzia swala hili la LGBTQ+, ifahamike kwamba BEYONCE na JAY Z sio wao pekee wenye majina makubwa katika tasnia ya sanaa wanaounga mkono jamii ya LGBTQ+. Basi wiki hii Elton John aliungana na George Clooney kwa kususia hoteli 9, baadhi ambazo zipo hapa Marekani na Ulaya zenye uhusiano na Brunei, ambapo nchi hiyo wiki hii ilipitisha sheria ya Kiislamu ya uhalifu kwa mtu ambaye yeyote yule atakayepatikana kwenye ushoga kwamba auawe kwa kupigwa mawe. Elton John alitweet, mapenzi tunayochagua ni haki ya msingi ya kila binadamu. Kampuni inayotengeneza vifaa vya muziki kwa watu wenye ulemavu wa viungo imebuni kifaa mfano wa fimbo kinachomuongoza mtumizi katika kukitumia. Basi ZJ inakuletea kifaa hicho ili nawe ufahamike zaidi.
Akisimama mbele ya vifaa hivyo vya muziki, mwongozaji bendi ya muziki akiwa na fimbo yake nyembamba anafuatilia kazi zake kwa umakini zaidi. Lakini swali la kujiuliza, vipi wanamuziki wasioona kama vile mpiga violin Abie Beka anavifuata mwongozo huu wa muziki?
In the past, we've been reliant on
Katika siku za nyuma tumekuwa tukitegemea kusikia sauti zinazozunguka zunguka. Nimekuwa nikicheza violin na nimekuwa nikitegemea kusikiliza wanamuziki wengine wakiweka vifaa vyao vya muziki na kisha kufikiria haraka haraka kinachofuata.
Kifaa hicho kwa sasa ambacho kinaitwa haptic button kinawasaidia wanamuziki walemavu kuelewa kinachofuata. Mbunifu wa kifaa hicho Vakan Matosian anasema kwamba kifaa hicho kina sensa maalum ambayo inaweza kuvuta hata sauti ndogo na ndogo.
And what it does is it senses the
Sensa ndani ya chombo hichi inawezesha chombo kufahamu jinsi mkono unavyokwenda, jinsi mkono unavyofanya kazi kuongoza wanamuziki, ikiwa anatumia nguvu au polepole au anatoa ishara fulani. Kinafahamu mahala gani kuna kasoro na inabidi kurekebishwa vipi.
Taarifa hizi zinasafirishwa kwa njia ya mawimbi ya redio kwenda kwenye kifaa kinachounganishwa kwenye kiganja au mguu wa mwanamuziki. Kinatoa mgurumo kwa njia tofauti kuashiria kasi ya msanii na jinsi inavyotakiwa iwe. Ni mabadiliko makubwa kwa wanamuziki wenye ulemavu wa kutoona, anasema mpiga piano Kevin Satizabal.
Cup, and this technology essentially plugs you in.
Teknolojia hii inakupeleka kwenye mwangaza mwingine ambao unahamasisha na inamaanisha kwamba wanamuziki hawatakuwa na kizuizi cha kutowaajiri wanamuziki vipofu kwa sababu teknolojia hii ya hali ya juu inawaruhusu kufanya mambo mengi kwa njia ya ishara.
Kifaa hiki bado kinafanyiwa majaribio na wanamuziki na waongozaji wa bendi za muziki kama vile Ewan Campbell. Motasian ana matumaini kwamba kampuni yake ya kubuni vifaa vya muziki Human Instrument itakuwa na kifaa hiki cha Haptic Button mwaka ujao.
Basi bila shaka utakubaliana na ZJ kwamba wakati wote afya ya mwili ni kipaumbele kwenye kila jambo. Mfano umedhihirishwa na bendi ya Rolling Stones ambayo iliahirisha ziara yake hapa Marekani na Canada ili Mick Jagger aweze kupatiwa matibabu. Imeripotiwa kuwa Jagger alihitajika kufanyiwa upasuaji wa mishipa kwenye moyo wake. Katika ujumbe kwa mashabiki wake, aliwaeleza kwamba atarejea tena jukwani, na pia aliwaomba msamaha kwa usumbufu wote uliojitokeza kutokana na kuahirishwa kwa ziara yao ya kimziki. ZJ inapenda kufahamu kutoka kwako wewe mtazamaji kama upo tayari kufanya mabadiliko ya afya ya mwili. Tayari DJ Khaled ameuonyesha umma kwamba yupo tayari kabisa na anasonga mbele na malengo aliyoweka juu ya afya yake. Celebrity huyu katika miezi ya karibuni amepunguza zaidi ya pauni 40, yani amepunguza carbohydrates na sukari anayoitumia. DJ Khaled anafanya kazi na macelebrity maarufu kama vile Rihanna, Drake na Lil Wayne. Lakini anasema kilichomsukuma kupunguza uzito wa mwili ni kwamba anataka kuwa baba bora mwenye afya kwa mtoto wake wa kiume Asad, ambapo ameeleza mengi kuhusu upendo alionao kwa mtoto wake kwenye albamu yake mpya ya Father of Asahd inayotarajiwa kutoka Mei mwaka huu. Tamthilia ya VOA ya People in America inatukutanisha na Kazuhiro Tsuji ambaye alishinda tuzo ya Academy ya mwaka wa 2018 kwa kazi yake bora ya upambaji na mitindo ya nywele katika filamu ya Darkest Hour iliyotengenezwa na Kaveh Rezaei. Ni ZJ pekee ndio mahala unapopata fursa kama hii ya kuangalia maisha ya msanii Kazuhiro Tsuji.
Kitu kinachonifurahisha ni utaratibu mzima wa ubunifu. Unanifanya niwe mimi. Naamini katika maisha kuna vitu vingi. Nywele moja inaweza kueleza jambo fulani. Jina langu ni Kazuhiro Tsuji, natengeneza vinyago na wakati mwingine nafanya kazi kwenye filamu. Ninatokea Kyoto, Japan. Nilipokuwa mdogo nilikuwa mtu mwenye usiri.
My parents divorced when I was
Wazazi wangu waliachana nilipokuwa na umri wa miaka 15 na sijamuona baba yangu kwa zaidi ya miaka 30. Muda mwingi nilikuwa nyumbani mwenyewe nikijishughulisha na kazi ndogo ndogo. Hivyo basi kile ninachokifanya hivi sasa ninadhani kinatokana na sababu hiyo. Mara ya kwanza nilipoona sanamu limetengenezwa na Dick Smith katika jarida ambapo ilikuwa sanamu la Abraham Lincoln, nilivutiwa sana. Nilisema hii ndiyo kazi nataka kufanya maishani mwangu. Nilianza kufanya kazi kwenye filamu kwa kuwapaka vipodozi waigizaji. Ikafika wakati nikaona hiki sicho ninachotaka. Kufanya kazi kwenye filamu hakutabiriki, kuna muda mwingi wa kusubiri na vilevile hujui kitakachofuata. Nikaona hili si jambo zuri kwa sababu nilianza kazi hii kwa utashi wangu. Dick Smith alizaliwa mwaka 1922. Mwaka 2002 alitimiza miaka 80 ya kuzaliwa kwake, hivyo niliamua kutengeneza sanamu lake. Nilipomwonyesha aliguswa mno na kazi yangu na ilimfanya alie. Tangu wakati huo nikaona ni kitu ambacho nitakifanya maishani mwangu.
Niliamua kuacha kazi za filamu na kujikita katika kazi hii. Ninapotengeneza nafanya kwa makusudi kabisa kubuni uhalisia. Jambo zuri kuhusu uchongaji ni kwamba upo katika pembe tatu na inategemea mtazamo na fikra ambazo zitaleta uhalisia kama unapojiangalia kwenye kioo, hata kama mtazamaji hamjui mtu huyo ni nani. Kutengeneza sanamu hii kwa kawaida inachukua kiasi cha miezi 2.5 mpaka 4, inategemea na picha yenyewe. Watu wengi ambao wamepitia mihangaiko katika maisha yao hufanikiwa na kugundua jinsi ya kuishi. Kwa kutengeneza sanamu hizi, mimi pia najipa moyo kubaini maisha yanahusu nini, na pia hilo linawatia watu hamasa.
Wiki hii Angelina Jolie ambaye ni mwigizaji filamu, mwanaharakati na mwakilishi maalum wa idara ya kuhudumia wakimbizi katika Umoja wa Mataifa, yani UNHCR, alisema usawa kwa wanawake ni swala muhimu katika kuleta amani duniani.
I ask you to take time to consider the question from the perspective of women.
Ninakuomba uchukue muda kutambua swali hili linalohusu ushiriki wa wanawake. Duniani kote kuna mifano mingi ya wanawake wanaojitokeza kuchukua uongozi, kuchukua hatima ya majukumu mazito ndani ya mikono yao. Inatuhamasisha sisi sote. Lakini wanawake na wasichana wengi bado ni waathirika wa vita. Wapo zaidi ya nusu ya wakimbizi wote na ndiyo idadi kubwa ya waathirika wa ubakaji na ghasia nyingine zinazohusiana na ngono na jinsia.
Jolie aliwakumbusha mawaziri wa serikali duniani kote kwamba wanawake tayari wanafanya jukumu kubwa katika kusaidia jamii zao kupata amani na udhabiti wa muda mrefu, na kwamba wanatakiwa kutambuliwa sawa na ilivyo kwa wanaume. Jolie pia anatarajiwa kucheza superhero katika filamu ya Marvel inayoelezea maisha halisi akiishi duniani kuwalinda actual superheroes, viongozi wanawake katika operesheni za kulinda amani duniani. Alizungumza hayo kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa uliojadili masuala ya amani hapa duniani. Mshindi wa tuzo za Academy mara mbili Denzel Washington anaungana na Frances McDormand, mshindi katika tuzo za Oscar. Wanatarajiwa kuwa pamoja kwenye filamu ya Macbeth itakayoongozwa na Joel Coen. ZJ inasema ni mapema mno kueleza mengi juu ya filamu hii. Hebu jiandae kusisimuka kutokana na trailer mpya ya filamu ya kutisha Ma iliyotolewa na Universal ambayo imeshirikisha Octavia Spencer ambaye pia ni mshindi wa Oscar.
Are you going to meet a boy? No sex or booze, okay?
Whoa! Maggie came to party. Let's get filthy. What you sipping on? I got you talking crazy.
Excuse me? Can you buy some booze for my friends and I?
Not interested.
Please?
Hell.
Whoa, there's my girl.
This never happened, okay?
Thanks again for doing this, ma'am.
You guys want to party like rock stars? Follow me.
Let's get drunk!
The bar is open.
What do you think?
We don't know this chick.
It ain't much, but it's all you.
Cool basement.
You're free to do whatever you want down here, but nobody go upstairs.
This is so sick.
Welcome to Ma's.
What? Love Ma.
Oh, it's 5 o'clock somewhere.
How did she get our numbers?
You know where the party is. Those earrings are beautiful, Maggie. You got a sweet mama, huh?
Who are you with?
Just some kids from school.
You have a boyfriend. Men are dogs.
There's something off about Ma.
Seriously? She's harmless. And her basement's pretty much the best drinking spot in town.
We can't go up there.
Shh. What the hell?
Thanks for these earrings.
What happened last night?
You don't remember, do you?
Are you guys mad at me for something?
I don't want to hang out at Ma's anymore.
Don't make me drink alone. Don't make me drink alone.
Max, I want you to meet someone.
Nice to meet you, Maggie.
We went to high school together.
Naitwa Harrison Kamau nikikutakia wikendi tulivu popote pale unapoangalia Zulia Jekundu la VOA Swahili kutoka hapa Washington DC. Kumbuka yote haya vile vile yanapatikana kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com na vile vile kwenye mtandao wetu.